Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu mfuatiliaji na mtazamaji wetu Ustadh Shafii Online TV, katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani tuungane kuwasaidia mayatima. Changia mavazi na chakula ili kuwaletea furaha na tabasamu kwao.
Allahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha.
Kila mchango wako ni thamani kubwa. Changia leo kwa ajili ya ridhaa ya Allah.
Mtume anasema ana wakafilul yatima fil jannati hakadha, mimi na mwenye kuwalea mayatima peponi tutakuwa hivi. Kwa hiyo tunawaomba wote mlioko duniani tuje kuwalea watoto yatima, tukatafute pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Tafute ucha Mungu kupitia Ramadhani, na ndio maana hata swala tarawehe haiswali miezi mingine yote, inaswaliwa ndani ya Ramadhani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala rasulillahi sayyidi sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Ndugu zangu, leo tupo katika dondoo za Ramadhani, na inshallah leo kwa uchache sana tunataka tukumbushane kupitia mwezi mtukufu wa Ramadhani. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea mwezi mtukufu wa Ramadhani sio kwa sababu ya mateso wala sio kwa sababu ya kuweka watu na njaa na kiu na kuepusha na matamanio ya halali kuanzia asubuhi mpaka jioni, la, bali Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweka malengo maalum kupitia mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, kama vile ilivyokuwa katika swala. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea swala na akatuambia kupitia swala hii, inna salata tanha anil fahshai wal munkar, hakika ya swala humwepusha mtu na mambo mabaya, hakika ya swala humwepusha mtu na mambo maovu. Kwa hiyo swala lengo lake ni kumwepusha mtu na mambo machafu. Ikiwa wewe unaswali alafu bado unaendelea kufanya mambo yako machafu, bila shaka swala yako haijakubadilisha. Ili swala ikubadilishe, unatakiwa ujiepushe na mambo mabaya, ujiepushe na madhambi, ujiepushe na mambo machafu yote, jiepushe nayo. Kwa hiyo ukiingia katika swala unakuwa msafi, na ndio swala inakuwa imetimia lengo lake. Lakini huku unaswali, huku unazini, huku unaswali, huku unafanya wizi, huku unaswali, huku unasema uongo, huku unaswali, huku unafanya mambo machafu, bado swala yako haijakufaa sawa sawa. Kwa hiyo lengo la swala hainakuwa halijatimia. Inna salata tanha anil fahshai wal munkar, hakika swala umepusha mtu na mambo machafu. Leo katika dondoo za Ramadhani tunataka tuiangalie Ramadhani ina malengo gani? Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika Qur'an, katika surati al-Baqara aya 200 na 182, Allah anatuambia ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, kutiba alaikumus siyami, mmefaradhishwa kwenu nyinyi kufunga, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama alivyofaradhishwa waliokuwa kabla yenu. Lengo ni nini? La'allakum tattakun, ili muwe wacha Mungu. Kwa hiyo lengo la Ramadhani, Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea mwezi huu mtukufu wa Ramadhani kwa lengo na madhumuni ili ndani yake tuweze kupata ucha Mungu. Kwa hiyo ucha Mungu ndio nataka tutafute ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na ndio maana utakuta watu wakiingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani mambo mabaya yote wanaachana nayo, kwa sababu wanautafuta ucha Mungu. Wakiingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani wanadiriki hata kuswali, na ndio maana utakuta misikitini wengi tunajaa, alhamdulillah, katika mwanzo wa Ramadhani. Kwa nini? Kwa sababu Allah ametuambia tutafute ucha Mungu kupitia Ramadhani, na ndio maana hata swala tarawehe haiswali miezi mingine yote, inaswaliwa ndani ya Ramadhani. Kwa nini? Kwa sababu tutafute ucha Mungu kupitia ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kama Allah alivyotuambia la'allakum tattaqun, ili tuwe wacha Mungu. Kwa hiyo Waislamu, ndugu zangu, tunatakiwa tutafute ucha Mungu kupitia mwezi mtukufu huu wa Ramadhani. Ina maana tuswali sana, tutoe sana sadaka kupitia huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, tusimame sana qiyamul laili, tusomeni sana Qur'ani kupitia mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Lengo na madhumuni la'allakum tattaqun, ili tupate kuwa wacha Mungu. Kwa hiyo ndugu zangu, tusiudharau mwezi mtukufu wa Ramadhani, wala tusiupuuze, wala tusifanye mchezo, kwa maana wengi wakiingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani wanaona kama kwao mateso. Utakuta muda mwingi wanalala hata misikitini, utakuta muda mwingi wanacheza karata nini, napoteza muda bwana. Hivi kuna muda kweli ya kupoteza? Ikiwa mwezi mtukufu wa Ramadhani Allah ametuambia ayyama ma'dudat, ni masiku machache. Ikiwa ni masiku machache ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ni masiku 30 ama 29. Vipi leo unakaa Muislamu unacheza karata, unacheza bao, unacheza kilam, unacheza draft, eti nini? Napoteza muda bwana. Na kazi ya saumu bwana, kazi ya saumu kwa Qur'ani.
Kazia swaumu, angalau ukipata muda pumzika kwa kulala kidogo, lakini si kulala kwa kupitiliza. Lakini ndugu zangu Waislamu, wengi katika sisi Ramadhani tunaipuuza, na huu ni mwezi ambao umekuja kwetu sisi ni kama mwezi wa machumo. Tuizichume kheri zilizopatikana ndani yake mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tusipumbae na usingizi, tusipumbae na michezo, tukaisahau mpaka mwisho wa siku tukatahamaki mwezi wa Ramadhani umetupita. Ni kama kisa kile kilichowahi kutokea miongoni mwa visa vilivyowahi kutokea. Bwana mmoja, bwana shamba, alienda zake shambani kwenda kulima. Katika kwenda kutifua tifua ardhi katika shamba lake, Mungu akamletea pale dhahabu. Akabahatika kupata dhahabu ndani ya shamba lake wakati anatifua tifua ile ardhi. Wakati alipopata ile dhahabu akastaajabu, imekuwaje dhahabu hii? Akaanza kushangaa dhahabu. Akabidi akaichukua ile dhahabu aende nayo mpaka kwa sonara. Lengo na madhumuni aijue tathmini yake, thamani yake ile dhahabu, lakini pia ajue kiwango gani cha pesa anaweza akakipata kupita dhahabu ile. Mkulima yule akaenda mpaka kwa sonara. Kufika kwa sonara, sonara akaiangalia ile dhahabu akamwambia, kwa kweli dhahabu ina thamani kubwa sana, na mimi siwezi kukulipa hii thamani ya dhahabu hii. Kwa hiyo cha msingi na kuelekeza kwa tajiri fulani, yule na hela nyingi sana, anaweza akakulipa kupitia thamani ya dhahabu hiyo aliyokuwa nayo. Yule bwana shamba kaenda mpaka kwa sonara, kwa yule tajiri. Kufika kwa yule tajiri akamwambia tajiri, bwana, nimekuletea mzigo wa dhahabu, unahitaji pesa. Tajiri akaangalia ile dhahabu akaona ina thamani kubwa sana, akamwambia hebu njoo kwanza. Akamwambia ingia chumbani kwangu. Kuingia kule chumbani akamwambia umeona humu ndani kunilivyo, kwa sababu asilimia kubwa vyumba vya matajiri unaweza kukuta kitu kidogo lakini thamani yake ni kubwa. Akamwambia humu ndani kwangu nakupa 24 hours, masaa 24. Lengo na madhumuni ya masaa 24 hayo uchukue chochote, nifanye nini kwa mujibu wa hutuba ilivyokuja. Kwa hiyo wengi katika sisi hutuba haitubadilishi kwa sababu haituisikilizi hutuba, bali tunaisikia tu hutuba. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tunatakiwa tubadilike katika maisha haya, tusifate mkumbo tu, tusifate tu maisha ya kidunia. Haya maisha yapo, maisha yapo, na Allah hajatukataza kutafuta maisha ya dunia. Allah akatuambia wazi kabisa, wala tansa nasibaka minad dunia, wala msisahau mafungu yenu katika dunia. Lakini tumweke Allah subhanahu wa ta'ala mbele, tusitafute dunia kwa ajili ya dunia tu, bali tuitafute dunia kwa ajili ya akhira. Tusifanye kazi tu pasina kuswali, lazima tuswali na tuizingatie sana adhana. Adhana inapoadhiniwa basi tuizingatie sana, kwa sababu maisha haya bila ya baraka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala si lolote, si chochote. Hata ukiwa na mali kiasi gani, hata ukiwa na watoto kiasi gani, hata ukiwa na wake kiasi gani, kama hakuna baraka katika hilo, basi wala si lolote, si chochote. Kwa hiyo muhimu kwetu sisi tutafute fadhila za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Muhimu katika sisi tutafute baraka za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inapatikana vipi hizo? Allah anapotuambia hayya ala salah, hayya ala alfalah, njoeni mswali, njoeni kwenye kufaulu. Sisi tuache kazi zetu tukakimbilie kwenye kuswali ili tupate kufaulu. Ndugu zangu Waislamu, hii ni saha yangu fupi kwa siku ya leo. Tusidharau siku ya Ijumaa, tuiheshimu sana siku ya Ijumaa, tuheshimu sana adhana inapoadhiniwa kwa muda wowote, tusipuuze hata kidogo. Hicho unachokitafuta wewe, Allah Subhanahu wa Ta'ala ndo anayekusababisha, ndo anayekupata, anakupa wewe. Hicho ambacho wewe unakitafuta leo, Allah ndo Subhanahu wa Ta'ala anakupa. Sasa ikiwa una imani kwamba Allah hanipi hii bali ni kwa ujanja wangu, basi endelea kutafuta, lakini hicho unachokitafuta ni kila unatafuta, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio anayekupa riziki. Hiyo riziki ambayo unaitafuta, unahangaikia huku na kule, unatafuta mashariki magharibi, mpaka useme uongo, mpaka ufanye ghushi katika biashara, mpaka ufanye utapeli ndio upate hiyo, Allah ndio anayekusababishia upate. Sasa vipi wewe Allah nakuita hayya ala sala, hayya ala alfalah, njoeni kwenye kuswali, njoeni kwenye kufaulu. Leo wewe unaikimbia swala, swala huitaki. Yaani unasema bora kazi yangu kuliko swala. Ni sawa na yule ambaye muadhini anamwadhinia alfajiri, hayya anaambia as-salatu khairu minan naum, yeye anamwambia an-naum khairu minas sala. Leo tunaambiwa sisi swala jamani bora kuliko kazi, sisi tunamwambia muadhini hapana bwana, kazi bora kuliko swala. Tena sisi tunasema kwa vitendo, hatusemi tu bali tunasema kwa vitendo. Kwa hiyo Allah mwisho Subhanahu wa Ta'ala atumalizia kwamba Allahu khairur raziqin, Mwenyezi Mungu ndiye mbora kutoa riziki. Kwa hiyo hacheni mambo ya kupuuza, mambo ya kupuuza ibada, hacheni mambo ya kupuuza adhana. Tusizingatie sana adhana, tuisikilize sana adhana. Tunaposikia adhana tukimbilie haraka sana katika kuswali, alafu tukitoka hapo tuje kutafuta fadhila za Mwenyezi Mungu. Lakini pia katika kutafuta fadhila za Mwenyezi Mungu, wadhkurullaha kathira, tumkumbuke Mwenyezi Mungu kwa wingi. Wa ila huna yakfi, kwa haya machache yanatosha. Wa ila huna yakfi, wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.